Iliyofanywa na wahalifu ambao wamekwenda kwa majina ya Panya Road. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wote waliopata majeraha, waliopoteza mali zao, lakini na wale wote ambao wameteseka kwa hofu na wale wote ambao wanaendelea kuteseka kwa hofu hadi leo. Nawapa pole sana. Lakini jambo la pili ambalo ilikuwa niongee ni tatizo hili limetokea. Jeshi la polisi limechukua hatua gani? Serikali kupitia jeshi la polisi imechukua hatua gani? Ndugu wanahabari, jeshi la polisi kupitia mipango yake tumeweza kujipanga vizuri kioperesheni, lakini kwanza ni kuzuia uhalifu huu kuendelea kutokea, na tunazuia kwa operesheni na misako ambayo ni inatanguliwa na intelligence maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki salama wakati tunaendelea na operation zingine za ukamataji wa wahalifu wao. Mpaka sasa tumeweza kukamata idadi kubwa ya wahalifu waliohusika kwa matukio yale yaliyopita, lakini tunaendelea kuwakamata wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wanashirikiana au wanasababisha na kusaidia utendekaji wa uhalifu uliokwisha kufanyika, lakini wale wanaopanga mbinu mbalimbali za uhalifu. Lakini kwenye eneo hili nilipenda niseme, najua tunaongea hapa kuhusu uhalifu, kuhusu watuhumiwa waliokamatwa, bado kuna wahalifu wengine wanaweza kuwa wanajipanga kwenda kufanya uhalifu, ama kwa kutokuona kinachoendelea, ama kwa kukaidi maelekezo yanayotolewa na jeshi la polisi pamoja na serikali, au kwa kutokujua serikali inafanya nini kupitia jeshi la polisi. Sasa hawa napenda nichukue nafasi hii kuwaonya. Ninawaonya sana na ninawaonya vikali. Mambo waliyokwisha kuyafanya hayakubaliki na hatutakaa tukubali jambo hili lijirudie. Kama hawaoni kinachoendelea, naamini wanao ndugu zao ambao wana nafasi ya kusoma magazeti, wana nafasi ya kuangalia television, wana nafasi ya kusikiliza redio. Wawafikishie ujumbe, wakae chonjo, wakae chonjo. Huu ni wakati mbaya na mgumu kwao. Ninachojaribu kukifikiria, sijui kama hawa wahalifu wanajua wanapambana na nani. Mimi nachojua kwa uhalifu huu wa kwenda kupeleka madhara kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapambana na serikali. Sasa serikali kupitia jeshi la polisi haijawahi kushindwa na mhalifu yoyote. Hakuna mhalifu yeyote amewahi kushindana na serikali na akashinda. Ujumbe huu uwafikie popote walipo, wowote wanaosikiliza kwa niaba yao, ujumbe uwafikie, wakae chonjo, saa ni mbaya dhidi yao. Lakini jambo jingine, baada ya kuelezea jinsi gani jeshi la polisi limeshughulikia, nilikuwa pia nipeleke onyo. Kumetokea wahalifu wengi ambao ni matawi ya wahalifu hawa wanaofanya uhalifu wa kuvamia nyumba za watu, kuwajeruhi na kuwaibia. Hawa ni wahalifu wanaoitwa wapokeaji wa mali za wizi. Wanafungua maduka, wanauza television, wanauza redio na vitu vingine, simu. Hawa nao wawe makini sana, kwa sababu bila hawa vichocheo vya hawa vijana wanaokwenda kuvamia nyumba vinakuwa ni vidogo sana, na wahalifu wengine wote wanaokuwa katikati ya vijana hao wezi mpaka kwa wanunuzi wale, wote wawe makini sana. Lakini upande wa jambo la tatu nilikuwa nipende kuongelea upande wa wananchi. Mheshimiwa Waziri amegusia, tunahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi. Wananchi wanawafahamu hawa wahalifu.
Sasa ni wakati muafaka watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, watoe taarifa za uhalifu kwa jeshi la polisi, lakini watoe taarifa za wahalifu kwa jeshi la polisi. Watafute njia salama na sahihi kufikisha taarifa hizo. Njia hizi zipo. Lakini jingine ni viongozi wa serikali za mitaa. Hawa wahakikishe wanaimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitafanya kazi pamoja na sambamba na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi kwenye maeneo na makazi ya wananchi wetu. Mwisho nipende kusema wananchi wawe na imani. Wawe na imani kubwa sana na jeshi lao, wawe na imani kubwa sana na serikali. Hili jambo limetokea, taharuki hii imetokea. Tunawahakikishia wako salama na watakwenda kuwa salama. Maeneo yote ambayo yameleta shida, lakini hata yale ambayo hayajaleta shida yako chini ya uangalizi mzuri wa jeshi la polisi, na wahalifu wale mmoja baada ya mwingine na katika makundi yao wanaendelea kukamatwa, na hivi karibuni jambo hili litarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nawaomba wananchi waendelee na shughuli zao za uzalishaji mali, waendelee na shughuli zao zingine za kijamii. Jeshi la polisi lipo, limeimarisha ulinzi na hali itarudi kuwa salama hivi karibuni. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri na viongozi, turuhusu kutokana na muda wetu, turuhusu maswali